Uhalisia wa maisha ya dunia ambayo tunayaishi ni maisha ambayo ya kumhadaa mwanadamu na kumshawishi, lakini mwisho wake ni kumalizika. Starehe zake zinaisha, ujana wake mwisho wake ni uzee, uhai wake mwisho wake ni kufa. Raha zake na furaha zake zimezungukwa na mitihani na matatizo na huzuni mbalimbali. Na haya ndio maisha ambayo tunayoishi katika hii dunia. Kila mmoja wetu anashuhudia hilo. Kwa hiyo mtu maana yake asije akaikumbatia dunia akaona kama kwamba ndio kafika hapa. Allah subhanahu wa ta'ala kaika mitihani na tabu katika hii dunia ili kila wakati apate kutukumbusha ya kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya maisha mengine ya akhira. Mtu asijaghafilika na ulimwengu. Wama utitum min shay'in famata'ul hayati dunya wa zinatuha, yale ambayo mmepewa katika hii dunia, katika furaha, katika watoto, katika nyumba, katika mali, basi zote hizo ni starehe za kidunia tu ambazo zinamalizika. Wazinatuha, na ni pambo la dunia. Wama inda Allahi khairun wa abqa afala taqilun, na kilichopo kwa Mwenyezi Mungu ndio kheri zaidi na chenye kubaki zaidi, basi mbona hamutumii akili zenu? Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi mnafadhilisha zaidi maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na wakati akhira ndiyo bora na ndiyo maisha yenye kubaki zaidi.